Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin, amma ba'du. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, leo tunaendelea sehemu ya pili ya darasa letu la nyumba ambazo malaika hawaingii. Walillahi alhamdu, tumeeleza katika sehemu ya kwanza, lakini hatukutoa ufafanuzi zaidi. Kwa hiyo katika sehemu ya pili hii tunataka tutoe ufafanuzi zaidi ili mtu ashibe na aelewe vizuri. Tuelewe ndugu zangu Waislamu, Uislamu huu Mtume hakuna ambalo kalia, Uislamu hakuna kilichoachwa. Tumeelekezwa kila kitu, ni sisi wenyewe tu, ima kufata ama kuacha. Isitoshe, Mtume Muhammad katuelekeza kila lile ambalo linafaa kuelekezwa, tayari tumeelekezwa. Na yeye alikuwa hasemi kwa matamanio yake, wama yantiqu anil hawa, alikuwa hasemi kwa matamanio yake, in huwa illa wahyu yuha, isipokuwa anayosema yote ni wahyi ambayo Mwenyezi Mungu anafunulia, ndio yeye anakuja anasema. Kwa hiyo ndugu zangu, Mtume leo tunaendelea, tunarudia, na Mtume anasema leo tutazungumzia nyumba sita ambazo hizi malaika hawaingii. Nimeeleza katika sehemu ya kwanza, tumeeleza, lakini hatujitolea ufafanuzi zaidi, na maswali yalikuwa mengi sana kwa baadhi ya watu, mpaka comment zingine nimeshinda kuzijibu. Nikaona darasa hili tulitolee sehemu ya pili ili tulitolee ufafanuzi zaidi ili watu waweze kuelewa. Kwa hiyo wewe kama leo ndo kwanza unaanza kuona darasa hii, basi tafuta darasa ya nyuma nyuma huko, utaona nini tumezungumza, na leo tunaendeleza katika ufafanuzi wa darasa hili. Ndio maana nikasema wewe ambaye unapita katika video zetu hizi, katika darasa zetu hizi, ni vyema ukasubscribe, kwa sababu faida yake itakuwa unapata kila darasa linapotoka, basi unalipata kwa wakati. Unalipata kwa wakati, hiyo ndio faida yake. Insha Allah leo tutakwenda kuzungumzia nyumba sita ambazo malaika ndani wake hawaingii. Na tusipoteze muda, twende moja kwa moja. Na watu wengi wanapiga simu kuuliza, Sheikh bwana, tunaona umetoka tu Msimbu Online TV, jina lako wewe nani? Jina langu jamani, naitwa Ali Othman, Ustadhi Ali Othman ndio jina langu. Na nambari za simu wengine wanazihitaji, kuna 0793 052 052 na kuna 0740 40 50 34 mwisho 54. Hizo ndio nambari za simu zote, ukipiga unaweza ukanipata. Kuna moja hapo ya WhatsApp na moja hapo ukipiga unanipata katika njia ya kawaida. Tunaendelea ndugu zangu katika imani. Tunaanza nyumba ya mwanzo kabisa ambayo malaika hawaingii. Na kama nyumba malaika hawaingii, basi wakazi wa nyumba hiyo kutakuwa na chuki, kutakuwa na magomvi, kutakuwa na bugdha, na baraka za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nyumba hiyo zinapungua kama malaika hawaingii. Al-awwal, nyumba ya kwanza kabisa, albaitu alaiha kalbun, nyumba ambayo ndani yake ina mbwa. Tulieleza katika darasa lililopita, tumemzungumzia mbwa tu tukaacha hewani. Sasa leo tunafafanua mbwa wa aina gani? Maana watu wengi walikuwa wanauliza maswali, je, sasa mimi mbwa wangu wala mlinzi? Jamani, mbwa aliozungumziwa hapa ni yule mbwa ambaye umemfuga ndani ya nyumba yako kama pambo tu. Muda mwingine hata vile mnavyokula kula nyinyi, si mmekula ugali, mmekula hiki, basi naye anakula hicho hicho. Huyu ndio mbwa tuliozungumzia hapa, sio yule mbwa ambaye yupo kwa ajili ya ulinzi. Kwa sababu mbwa kisheria Muislamu karuhusiwa kufuga kwa mambo haya matatu. Muislamu karuhusiwa kufuga mbwa kwa mambo matatu. Jambo la kwanza, kwa ajili ya kulindia mali, bi maana umejenga nyumba yako kafuga mbwa kwa ajili ya ulinzi, huyo ahlan wa sahlan, hana shida katika Uislamu. Jambo la pili, kwa ajili ya kuchungia, kwa ajili ya kuchungia, mfano wale watu wa vijijini wale wana mifugo yao, una mbwa wako kwa ajili ya kuchungia, ni kwenda kusaidia kuchungia, labda kulinda wale mbwa wasiathirike na wanyama labda na nini. Hiyo jambo la pili. Na jambo la tatu, mbwa tumeruhusiwa kufuga kwa ajili ya kuindia. Mambo haya matatu tu tumeruhusiwa kwa kufuga mbwa kwa ajili ya mambo haya matatu. Japo kufuga mbwa Muislamu kuna mambo mengine na sharti zingine tutakuja kuzieleza katika darasa lijalo huko mbele, lakini leo tunazungumzia nyumba ambayo ndani yake ina mbwa, basi malaika hawaingii. Kwa hiyo maswali yalikuwa mengi, ni mbwa aina gani?
Kwa hiyo mbwa anayezungumzwa hapa ni yule mbwa ambaye umemfuga ndani kama pambo. Sisi kule Uswahilini tunaita ni mbwa koko. Ni mbwa koko. Hii nyumba ya kwanza ambayo malaika hawaingii. Albaitu thani, nyumba ya pili ambayo malaika hawaingii, albaitu fihi tasawir, nyumba ambayo ndani yake ina mapicha. Nyumba ambayo ndani yake ina mapicha. Na hapa tuelewane, picha za aina gani? Picha zenyewe hapa wanachuoni wametuambia kuna mambo mawili ili malaika wasiingie. Kwanza, hiyo picha yenyewe iwe mtu, kama ni mtu basi awe ni mtu kamili, asiwe nusu. Awe ni mtu kamili, kama ni mnyama basi awe mnyama kamili, asiwe nusu. Na sharti la pili, hiyo picha iwe imening'inizwa. Nyumba hiyo ndio malaika haingii. Yaani mfano wewe ukapiga picha, mfano kuna watu wanapiga picha zao za harusi zile, kama watapiga zile picha nzima alafu akaning'iniza, basi nyumba hiyo malaika hawaingii. Na hii hata sisi wanaume, sisi wapenzi wa mpira, utakuta mwingine akachukua picha yake ya kalenda ina mchezaji wa timu ameweka sebuleni kwake, sio ameweka wapi, nyumba ikiwa katika hiyo malaika hawaingii. Umening'iniza pale picha yako, malaika hawaingii. Na ushahidi ni maneno ya Mtume Muhammad anasema, anna Jibril, kwa hakika Jibril waqifa min babi Rasulillah, alisimama katika mlango wa Mtume Muhammad, rehma na amani juu yake. Fatalaba minhu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam an yadkhula, Mtume akamtaka malaika Jibrilu aingie ndani. Jibrilu akamwambia Mtume, kaifa adkhul wasataaluka alaiha tasawil. Alimwambia Jibrilu kwamba kumwambia Mtume kwamba vipi nitaingia vipi nitaingia nyumba, vipi nitaingia nyumba hali ya kuwa panzia yako ina mapicha mbalimbali za wanyama. Jibrilu anamwambia Mtume Muhammad, vipi nitaingia wakati panzia yako ina mapicha mbalimbali za wanyama? Ala taarif annana malaika la nadkhula baitan fihi tasawir. Akamwambia kwamba wewe Mtume hujui ya kwamba sisi malaika hatuingii nyumba ambayo ndani yake ina mapicha. Kwa hiyo akamwelekeza ima ayakate ama ayatoe akayahifadhi kwa chini ya nini? Chini ya kitanda chake. Ina maana kama utakuwa na picha, mfano picha za kupiga za kawaida hizi, alafu ukazihifadhi sehemu hizo, hazina shida katika nyumba yako. Mfano una mapicha yako ukahifadhi, hayana shida katika nyumba yako. Shida ni ile kuyaning'iniza ndani mwako, ndio malaika nyumba hiyo wanakuwa hawaingii. Hiyo ni nyumba ngapi? Hiyo ni nyumba ya pili katika zile nyumba ambazo malaika hawaingii. Nyumba ya tatu, albaitu fihi la yaqra'u alquran alkarim, nyumba ambayo haisomwi ndani yake Qur'an tukufu, malaika hawaingii. Ndugu zangu, tujitahidi sana kuisoma Qur'an katika majumba yetu. Mtume anasema msijalie majumba yenu kama makaburi kwa nyumba ambayo ndani yake haisomwi Qur'an. Kwa hiyo tuisome Qur'an katika nyumba yetu ili malaika wa kheri waweze kuingia. Hii jambo la tatu au nyumba ya tatu. Kabla hatujaenda katika nyumba ya nne na ya tano na tumalizie, niwakumbushe ndugu zangu wale ambao wametoa sadaka zao kwa ajili ya kuchangia iftari na daku za mayatima. Allah akipenda, siku ya Jumatatu tutakuwa na dua maalum kwa ajili yenu. Jumatatu tutakuwa na dua maalum kwa ajili yenu na tutaiweka hapa live dua hiyo. Tumechukua majina yenu yote tunayo, inshallah tutakwenda kufanya dua hii na watoto yatima siku ya Jumatatu. Kadhalika vile vile wale ambao bado kutoa sadaka zao, tunawaomba, unaweza kuchangia mchele, maharage, ngano, sukari, basi kiasi ambacho wewe Mwenyezi Mungu amekujalia, tunaomba sadaka yako hiyo inshallah. Unaweza ukaleta mwenyewe msikitini hapo Masjid Islamia Buguruni Sheli, ama kwa wale mikoani na nchi za nje wanaweza wakatuma kwa njia ya simu, na sadaka yako ikifika, basi tutachukua majina yako kamili na wewe kuingiza katika dua hiyo ya Jumatatu inshallah. Tunaendelea nyumba ya nne. Nyumba ya nne, abaitu fihi najasatu wa kaburati, nyumba ambayo ndani yake ina uchafu, ina najisi, uchafu na una najisi na uchafu mwingine. Kuna baadhi ya nyumba, shekhe wangu, chafu. Mama amemtoa mtoto hapa haja kubwa, haja iko hapo hapo, hajaitoa, anaitoa baadaye. Manepi ya mtoto yako pale, nyumba vyombo vya kupiki vimeliwa jana mpaka leo saa ngapi viko nje, nzi wanang'onga. Nyumba ikiwa chafu malaika hawaingii. Mtume anasema tahiru buyutakum, taharisheni nyumba zenu, fa innal malaika tataadha mimma tataadha minhu ibadullah.
Mtume anasema safisheni nyumba zenu, kwani malaika nao wanaona udhia kama vile mnaoona udhia wanadamu kutokana na uchafu. Kwa hiyo nyumba ikiwa chafu malaika hawaingii. Safisheni nyumba zenu. Alislam nadhifu, Islam ni usafi. Hiyo ni nyumba ngapi? Nyumba ya nne. Nyumba ya tano, baitum ba'd ahlihi ala janabati listimrara, nyumba ambayo ndani yake baadhi ya watu wa nyumba hiyo au baadhi ya wakazi wa nyumba hiyo wana majanaba yasiyokoma. Majanaba yasiyokoma. Na leo kuna baadhi ya watu leo kuoga janaba hawawezi. Yaani tangia ameanza kubalehe hajaoga janaba hata siku moja, hajui hata jinsi ya kujitoharisha kuhusu janaba. Na mtu asiyejua kuoga janaba kwa kuwasaidia tu, basi namba zangu nimezitaja hapo, anipigie au anitumie message, nitamuelekeza mpaka jinsi anavyoogwa nini afanye. Katika namba hiyo ya WhatsApp ni 07 40 50 34 54, ama kama message ya kawaida anaweza akatumia katika namba 0793 052 052, nitamwelekeza inshallah. Kwa hiyo nyumba ya tano ni nyumba ambayo wakazi wa nyumba hiyo au baadhi ya watu wa nyumba hiyo wana majanaba yasiyokoma. Majanaba yasiyokoma, nyumba hiyo malaika hawaingii. Na nyumba ya sita na ya mwisho, baitu fihi jalasun jalasun jul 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 jalasun jul jul, nyumba ambayo ndani yake ina kengele ambayo inapiga muda wote, ina kengele ambayo inapiga muda wote. Na hapa sasa kwa wafugaji, utakuta kuna baadhi ya wafugaji, kuna mnyama mmoja akamfunga kengele wakati kwenda machungani, ile kengele muda wote ile kengele atakiwa akirudi nyumbani, basi ile mnyama aitoe, aivue kwa ule mnyama. Akiwa nayo alafu muda wote ikawa inapiga, basi malaika nyumba hiyo hawaingii. Kwa hiyo aidha iko ndani ya mnyama ama wewe mwenyewe ndani kuna kikengele umekiweka kama kimdoli kinapiga muda wote, basi nyumba hiyo malaika hawaingii. Inshallah tukutane katika somo lijalo, darasa lijalo. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.